Kwa kesi ya Simba nao najua Simba wana changamoto. Simba wana changamoto mbili tatu. Aerial balls, crossing zile. Cross wana hiyo changamoto na set pieces. Kwa Yanga wanaweza kawa wakaingia kwa staili mbili, kucheza kati kama kati imeshindikana, wanaweza ka switch kwenye mipira ya cross ambayo Simba wana hiyo changamoto. Lakini pia hata eneo la midfield, unajua dabi kama atakuwepo Tadeo akipatana na Mkude naiona mechi nzuri sana, ama Mkude akipatana na hata na Mzamiru, lakini Mkude na Sadio Kanouté inaonekana kama haiwezi ku work out kwa sababu ni kama midfielders ambao wanafanana. Mkude hapendi kukaba, ni mtu wa kukabia kwa macho. Sadio Kanouté Sadio ni mtu ambaye anapenda kucheza juu ya mstari, kwa hiyo wanaifanya defense ya Simba iwe nyeupe sana. Kwa hiyo katika eneo la Simba kwenye midfield kuna huo udhaifu kulingana na selection ya wachezaji. Provided kwamba Simba watapata wachezaji wao wote kuelekea dabi, kuna uwezekano mkubwa sana wakawa vizuri. Lakini Simba without Tadeo wana hiyo changamoto kubwa, sababu hawana pase DM kiungo mkabaji 100% ambao wanamhitaji, na Mkude ni 50-50 midfielder, kiungo wa kukaba kidogo, kushambulia kidogo, yuko hapa katikati. Kwa hiyo against Young Africans unahitaji mtu ambaye ni mia kwenye kukaba, then Mkude ama Kanouté can play the game, ama Rally awe huru kule juu ambapo anacheza, kwa sababu sasa hivi Rally ni kama advanced midfielder. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nafikiri kwa Simba iko hiyo shida. Kuhusu mabeki, set pieces ni ugonjwa ambao wamekuwa nao. Najua Gadiel Michael alisajiliwa kwa sababu ya madhaifu ya Mohamed Hussein. Ile Simba ya Uchebe ya tano ile. Alisajiliwa Gadiel kwa sababu waligundua crossing Simba wana hizo changamoto kubwa sana. Wakamhitaji Gadiel, wakajua kidogo kwa sababu ni intact ana uwezo wa kufika, atazuia sana crosses, lakini bad luck Mohamed aka upgrade tofauti na pale ambapo Gadiel Michael alipo. Kwa hiyo bado imekuwa changamoto kwenye crossing games ambayo sasa nafikiri namna gani ya kuisolve, maana yake kwamba wakati mwingine inabidi uendelee kusajili mabeki ambao wanaweza wakacheza aerial balls. Kennedy ana uwezo huo, Onyango ana uwezo huo. Kwa hiyo not bad. Unajua timu haiwezi kuwa complete package. Liverpool walikuwa wana madhaifu, japo ni complete team lakini wana madhaifu. Backline, United, yani hakuna timu duniani ambayo iko fit 100%. As long as kwamba madhaifu yako unayo, the best way ya kujilinda ni kushambulia. Kwa hiyo ni namna pekee ambayo unaweza kuzuia madhaifu.
Sawa.